Dhumuni la hafla hii ni kuwapongeza na kutoa vyeti na leseni kwa wazalishaji ambao bidhaa zenu zimethibitishwa kukidhi matakwa ya viwango kwa kipindi cha kuanzia mwezi Juni hadi Novemba mwaka huu 2023. Kwetu sisi hii ndiyo ile graduation, ndiyo mahafali, na leo tunayo mahafali ya bidhaa zetu. Hafla yetu imebeba kauli mbiu ya ubora ya mwaka huu wa 2023-2024 kama ambavyo wamekwisha isema, ubora, tambua uwezo wako wa ushindani. Kwa Kiingereza, quality, realizing your competitive potential. Kauli mbiu hii ni ujumbe tosha kwa wazalishaji kuwa ubora wa bidhaa unatoa ushindani mkubwa kwa wazalishaji bidhaa kama yako, na hivyo utakuwa na uhakika wa soko. Ubora huu ni matakwa ya sheria, kanuni na miongozo ya hiari iliyopo ya uzalishaji bidhaa ili kuhakikisha watumiaji wanapata bidhaa bora muda wote. Walaji au watumiaji wa bidhaa zetu wanapenda kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa bora muda wote. Narudia kwa sababu haya ni maneno ya msingi kwetu sisi ambao bidhaa zetu zinahitimu leo, kwamba wakati mwingine tunajisahau, tunafanya vizuri kwa sababu tunataka tupate nembo ya ubora ya TBS, lakini baada ya tukio la leo tunarudi kwenye kawaida yetu ya uzalishaji usiozingatia matakwa ya viwango. Hivyo wazalishaji, tuondoke na ujumbe huu ili kuhakikisha tunazalisha bidhaa bora zinazokidhi matakwa ya viwango ili kulinda afya za walaji na masoko yetu kwa namna ambayo ni endelevu. Mabibi na mabwana, natoa pongezi kwenu wazalishaji, na hapa tunao wazalishaji katika makundi ya wale wakubwa, wakati na wajasiriamali wadogo ambao wamefanikiwa kupata leseni na vyeti ya kutumia alama ya ubora ya TBS. Kwa kipindi nilichokitaja, vyeti na leseni ambazo zimetolewa ni 145, ambapo vyeti vya ubora wa mifumo yani systems certification 6 na leseni ambazo zipo tayari kwa wazalishaji ambao tayari wana leseni ya TBS, lakini labda alikuwa anazalisha bidhaa mbili mbili zinazofanana, alafu ameamua kuongeza aina nyingine ya bidhaa. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya kitu kinaitwa license extension. Vyeti vya aina hiyo viko 13. Aidha, leseni na vyeti 60 katika hivi 145, vyeti 60 ambavyo ni sawa na asilimia 43 ya vyeti vyote vinavyotolewa vilitolewa kwa wajasiriamali wadogo. Vyeti hivi 60 kati ya 145 ambavyo vimetolewa kwa wajasiriamali wadogo, waliopo watakuwa mashahidi kwamba walichokuwa wamehitaji wao ni utambulisho kutoka SIDO kwamba wamekidhi matakwa ya viwango na hivi wako tayari kupata huduma kutoka TBS. Na TBS ikatekeleza wajibu wake, na leo tukawa nao hapa hawa wenye vyeti 60 wakiwa wamehudumiwa pasipo kulipia gharama yoyote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni vema tukaipongeza serikali kwa namna ambavyo inasaidia wajasiriamali.
Kwa siku ya leo tunaishukuru TBS kwa kutupa leseni hizi ambazo tunazipata bure kabisa. Kama serikali imeweza kutusaidia kupata leseni bure, na sisi ni wajasiriamali wadogo, lakini vile vile bidhaa yetu imethibitishwa kuwa bora na kwamba tunaweza tukauza hata nje ya Tanzania. Kwa wale wajasiriamali wadogo ambao bado hawajafika TBS kwa ajili ya kupata nembo ya ubora, labda wakihofia ni gharama au labda itakuwa ni process ndefu, lakini serikali imesaidia kutupa elimu kwamba Hata sisi wadogo wadogo tunaweza tukafika TBS na bidhaa yetu ikakaguliwa na ikapewa nembo ya ubora, hivyo wanaweza wakafanya biashara kubwa kubwa zaidi.
Umuhimu wa TBS ni kwamba sasa tuna uwezo wa kuuza bidhaa zetu bila wasiwasi wote, kwa sababu tumeongezewa ubora. Yaani TBS wametusaidia kuongeza ubora wa bidhaa zetu, na vile vile itatusaidia sisi kuvuka soko la Tanzania, kwa sababu sasa hivi tumepata wateja kutoka DRC Congo, tumepata Rwanda, tumepata Komoro, lakini changamoto ilikuwa ni TBS. Hatuna ile alama ya ubora wa TBS. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukavuka na tukafanya biashara yetu kwa uhakika na kwa soko ambalo lipo tayari.
Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha viwanda vya ndani kuweza kufanya uzalishaji na kusimamia swala la ubora, kwa sababu sasa hivi Mtanzania chochote atakachotumia kinachotoka kwenye kiwanda cha ndani, hakika anatumia bidhaa iliyo bora, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali inatutambua na inatambua nini tunafanya wazalishaji wa ndani. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuhangaika na bidhaa kutoka nje ambazo hatuna uhakika, kama za ndani tayari tumeshapata uhakika huo.